Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala Masanja bwana, siku ya jana alikuwa kwenye party ile. Kwenye ile party ya Irene Uwoya na mtoto wake Krish, binti.
Yep. Yeye na binti yake. Anasema yeye alikuwepo na binti yake
Ya, huyu nanili Paula.
Paula.
Okay. So hawa walikuwa pia ni wageni waalikwa kwenye ile party ya Irene Uwoya.
Yep. Okay.
Kwa mtoto wake alikuwa anasherehekea kwa kupata komunio.
Okay.
Sasa Kajala pamoja na binti yake walikuwa kama waalikwa na walikuwa wamekaa meza moja na masnap kama yote.
Wana enjoy. Mama yani burudani.
Sehemu yoyote, saa yoyote, muda wote, masnap kama yote tu hawa.
Mama na mtoto kama mapacha. Ndo yani inaonyesha yani hawataki kutengana.
Okay.
Kila kona wapo.
Okay. Kwamba papacha ukiwa huku na mwingine huku, sasa inakuwa sio mapacha tena.
Yeah, kwamba inakuwa sasa wametengana tengana.
Nasikia bwana jana huyu nani Kajala aliweza kuulizwa bwana, gharama ya vazi lake ambalo amelivaa ni shilingi ngapi?
Yep.
Akasema sio, yani sitaongelea chochote tofauti na hii sherehe ambayo iko hapa hivi.
Sherehe ya mtoto.
Yani sitaongelea chochote kwa sababu alijua akitoka kwenye vazi akiruhusu bwana, gharama tunamshukuru Mungu nimenunua milioni 2.
Chote kwa sababu alikuwa anajua kiruhusu. Yani okay.
Akitoka pale hivi unawaambia nini watu ambao wanasema zile picha za uchi ni zako?
Nimeona unakuja na late show yako. Sasa vipi kuhusiana na ile picha watu wasema kama ni kiki labda
Unashangaa interview ya Kajala ina trendi kuliko party.
kuliko hata shughuli ya mtoto.
Kwa hiyo akataka hayo yasitokee ili siku nyingine wasienda kualiko pale, wasije wakakosa mwaliko kwa sababu wanajua hawa wakija wataanza kuongelea mambo ya
Yes, okay. Na of course Kajala ana watu wanatamani kujua mambo mengi sana kutoka kwake.
sana
Watu wangemuuliza kuhusiana na Harmonize, vipi kesi yenu ilikuwaje? Na hivi naona wengine walifutiwa na Diamond. Wewe ilikuwaje? Na ulifutiwa na Diamond? Si yani maswali watu wana maswali chungu, yani wanajua na maswali mengi kwamba siku nikimbahatisha Kajala pap akanipa dakika 10, maswali yatakuwa ni mengi sana mpaka atapenda show. Lakini yeye pia kama ametoka nyumbani ameshajua kwamba mwanangu leo kuna maswali. Pia kutoka na waandishi wa habari, tuwe makini, usikubali kuuliza swali lolote. Yani kusema no comment, tuongelee tu sherehe ya mtoto.
tofauti na mtoto.
Krishi, unaweza kuuliza vipi asije Harmonize? Unajua Krishi sawa leo kapokea, tunauliza Harmonize, I know ya hivyo yani wewe unakuwa tofauti na wao.
So Kajala ameposti picha alafu na kusema kwamba usiruhusu mawazo ya mtu yaweze kukueleza jinsi ulivyo.
Okay. Kwamba jinsi anavyokuona wewe kwa akili zake ndo akaanza kudefine kwamba huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kamwe usiruhusu.
Usiruhusu mawazo ya mtu ya kudefine.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mam, huyu nani huyu?
Shabiki wa Paula.
Mashabiki wa Paula huyu. Mwingine anasema kwamba hujapendeza. Jamani, tu huo ni wivu tu.
Inakuhusu. Unaambia kwamba inakuhusu, sijapendeza.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani ile klipu inayodhaniwa ni yako na mtoto wako, mbona ile staili kama jamani. Huyu mwingine anasema kwamba Kajala na kutext kimya, why? Why? Unasema kwamba naomba ushow love kwenye posti zangu. Anasema kwamba unasema kwamba anasemaje huyo? Hapo naona comment za watu ni nyingi. Wanasema kwamba wala hujapendeza my dear. Sijui nani aliyekuvalisha. Sasa kwamba utakufa na wivu maskini wewe.
Sasa mtu hajapendeza, si ni yeye? Yaani yeye kavaa akajiona niko poa, alafu yeye mtu anakuja anamwambia hujapendeza. Unamkatisha tamaa mwenzako bana, sio poa, sio vizuri.
Si ndio hata mwenyewe ametoka kusema kwamba usiache.
Ya sino mawazo ya mtu ya kuelezea jinsi wewe ulivyo. Sasa mtu hujapendeza, hujafanya nini ili kwa ukisema hajapendeza akavue nguo aumie.
Kwa hiyo ni mawazo yake.
Akagharamika yeye pale kanunua nguo kwa bei ghali nini kavaa kwenda kwenye shughuli yeye na mtoto wake.
Huyu hapa anasema kwamba naona mwenzetu ulitamani sana uzaliwe na mzungu huko Amerika, maana hicho kizungu unachokiandika laiti ungekuwa unaweza kukiongea, yani kwamba laiti kama ungekuwa unaweza kukiongea sasa, yani unashindwa kuitamka congratulation du, anasema but umeng'ang'ania kutuandikia huku kwa peji za Instagram kila siku mambo ya kizungu tu. Kwa alishindwa kutamka congratulations.
Sijamsikia. Au kwamba unasemaje kuhusiana na mtoto wa Irene Uwoya?
Watu wanafuatilia mambo.
Labda alisema congratulation vitu kama maisha
Eti congratulation.
ndo watu wanakuta wameshameza sema ah, kumbe kakosea.
Eti congratulation.
Wakashindwa kutoa pongezi kwa mtoto. Angesema unaongea tu Kiswahili tu, anampa pongezi.
Yeah.
Hizo sisi ni vya watu vile.
Kizungu hiki.
Ndio maana mimi nakuwa makini sana kwenye Kiingereza. Na bora tu niongee Kiswahili mwanzo mwisho. Kwa sababu najua mimi sijui hii lugha mimi sijui, naweza ikang'aniza baadaye nikaharibu kabisa. Ikawa nimevurugika kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba kurudisha mwanaume aliyekuacha, pia mwanaume bahili. Chukua mchele kiasi kidogo, chukua chumvi ya mawe, changanya hiyo chumvi ya mawe, changanya pamoja na mchele. Washa mkaa uliokolea, choma na manuizi mfano kwamba choma kwa manuizi mfano kwamba mfano fulani ulimpenda, kwamba fulani unipende. Okay, kwamba choma kwa manuizi. Manuizi ndo unanuia.
Unanuia.
Kunuia ndo
Unaongea kile kitu ambacho unachokita.
unaongea taratibu
Hata unaweza kuongea tu pale unanuia kitu ambacho unataka kukifanya.
So anasema kwamba
Unafundisha uchawi ndugu yangu, lakini unafundisha watu uchawi. Kuna watu watajaribu
anasema choma alafu kwa kunuia, kwa mfano fulani unipende mimi tu, naomba huko uliko moyo wako utatalike kama huu mchele na chumvi vinavyotatalika hapa.
kwenye moto.
Anasema ongeza na yako mambo, shoga mambo ni mto, kwamba shoga mambo ni moto. Usisahau kuongeza maneno kwa mwanaume bahili. Hii ni kiboko ya mabahili wote. Acha moto hadi uzime.
Hapo ndo wewe umeshawapa mbinu na wanakujaribishia wewe na hujui anayekujaribishia ni nani. Kapteni nomba ni utateseka ndugu yangu hapo, utakuwa unateseka hujui unayempenda ni nani. Unateseka unapapatika moyo na umeshawasomea. Kwa sababu hizo ni mbinu za kichawi. Hapo wewe ndo mfano.
Ni kweli ukichoma inakuja.
Si ndio umeshaelekezwa hapo na Kungwi.
Anajiita Kungwi OG East Africa.
Kungwi Ojie kashatoa funzo kwa manake.
Je, na mimi mwanamke aliyeniacha
Na wewe unafanya hivyo, changanya, unachukua jiko la mkaa, mkaa umekolea, afu unakuwa unaweka mle, unanuia maneno. Unasikia ta, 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 si unajua unaruka ta, ta, ta.
unaweza kukuchoma hata machoni.
Yaani moyo utakuwa unapapatika hivyo hivyo. Jaribu ndugu yangu tuone matokeo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mzee wa makunyanzi tumboni, huna cha kuandika, ila tulitaka uposti tena utumbo tuone yale makunyanzi. Jamani.
Watu wana makasiriko hata ambao hayana hata maana yani.
Yani
Mtu unamchukia tu hana sababu yani. Kwa nini umchukie mwenzio hivyo?
sasa kwamba tunaisubiri kwa hamu hiyo reality show. Kwa sababu kwamba just love this woman Kajala. Anaga muda na mtu yani. Ila kweli Kajala na moyo mgumu bwana, hana muda na mtu.
Ya kabisa, ni hana time na mtu sure. Hana time na mtu, si afuatilie nini, si imeenda imerudi. Yuko busy na mambo yake sure. Yuko vizuri sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.